Tunaendelea na habari, msikilizaji wangu na mtazamaji, kupitia Radio Sibuka 94.5 Dar es Salaam Tanzania, lakini vile vile tuko live kupitia Kipepeo Digital TV. Majina yangu naitwa Elijah Beyeza na kuomba usiache kusubscribe. Habari ni kwamba mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo ndugu Elias Ntiriungwa leo amefanya ziara kutembelea kituo cha biashara kinachojengwa hapa ilipokuwa stendi ya zamani ya mabasi ya mikoani hapa Ubungo, ambako amesema kwamba kituo hiki cha wafanyabiashara kitakuwa cha kimataifa, na amewasihi wafanyabiashara kuwahi kuchukua nafasi kwa sababu kuna baadhi ya kampuni wameshaanza kuja kuchukua nafasi. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza. Kama unavyoona mafundi wanaendelea na ukarabati. Huyu hapa tumsikilize ndugu yetu kaka Ntiriungwa.
Na utakuwa ni mradi ambao ni mkubwa katika nchi zote za Afrika Mashariki. Ni mradi ambao utakusanya wafanyabiashara kutoka katika mikoa yote ya Tanzania na katika nchi zote zinazozunguka Afrika Mashariki na maeneo mengine katika dunia yetu hii. Kwa natuambia kuhusu ile basement ya pale chini kwamba itatumika kwa ajili ya mabenki. Kuna mabenki pamoja ambayo project inaendelea ambayo tayari ameshachukua nafasi. Ni mradi mzuri ambao utawezesha Watanzania hususan wafanyabiashara wakubwa na wadogo katika mkoa wa Dar es Salaam na hususan Ubungo, utawezesha kupata fursa kubwa ya kibiashara katika manispaa hii ya Ubungo. Hapa kutakuwa na maduka ya jumla, kutakuwa na maduka ya rejareja, kutakuwa na stores mbalimbali zitakuwepo hapa, kutakuwepo na biashara za kila namna hapa. Kama ambavyo tumesema kwamba ni soko la kimataifa, kutakuwa na biashara za kila namna hapa. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi wa manispaa nichukue fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote. Utaratibu wa kupata maduka hapa, ndugu zangu wa Tanzania, ni mwepesi sana. Ni swala la kuja hapa kwenye ofisi za wenzetu hapa, na ofisi zenyewe ziko hapa hapa Ubungo. Unaleta maombi hapa, unaingia mkataba, unapata eneo lako la kufanyia kazi. Gharama za maduka mbalimbali, kama nilivyosema, maduka yenyewe yanazidiana size. Huwezi ukamlinganisha na mtu ambaye amechukua chumba chake kwa ajili ya kuuza. Mradi mzima wa hapa ni dola milioni 118. Dola milioni 118. Sasa hivi hii project imefika 70%. Tunatarajia kwenye mwezi wa 12, miezi miwili ijayo, kazi zote za kujenga kwa maana structure zitakuwa zimekamilika. Mambo ya finishing, rangi na nini, kila kitu tunatarajia kabla ya mwezi wa 6 mwaka kesho 2024 ziwe zimekamilika.
Kwa upande wake, meneja msimamizi mkuu wa mradi huo kutoka kampuni ya EACLC kutoka nchini China ameweza kuwakaribisha Watanzania mradi huo utakapokaribia waweze kujitokeza kwa wingi. Lakini yeye kama yeye amezungumza kwamba wanategemea mwakani mwezi wa 6 utakuwa umekamilika. Huyu hapa tumsikilize, japo ameongea kwa ufupi sana.
Finish this year, December again. And right now we have already finished 70% of the civil work. Then the remaining is the whole project will operate until next year, June mwakani, we are going to start the operations. Karibuni sana.